E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kumposti Hamisa Mobetto, amekutana naye mtaani huko, kaanza kupiga piga pale story na nini. Juma Lokole akaandika kuwa Hamisa Mobetto bwana kashani pigisha shoti, akacheka kweli kweli. Mashabiki wa timu Hamisa Mobetto wamemshambulia kweli kweli Hamisa, wamemshambulia kweli kweli Juma Lokole kwamba ni mtu ambaye alimsema vibaya sana Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma. Alimsema vibaya sana Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma. Alikuwa anamrushia maneno ya hovyo, kumchafua, kufanya nini. Lakini sasa hivi Hamisa Mobetto kwa vile kajipata, pesa ipo, ameolewa na mwanaume ambaye pia pesa ipo. Juma Lokole amerudi kwa Hamisa Mobetto baada ya kumuona Hamisa sasa hivi kashajipata kimaisha. So mashabiki wa Hamisa wanampa sana tahadhari za kutosha Hamisa Mobetto kwamba awe makini na Juma Lokole kwa sababu ameshaonekana ni mtu mnafiki, mtu mnafiki. Watu wanasema dunia hata ipinduke tena hakuna mtu ambaye atamfikia kwa unafiki. Juma Lokole ni mtu ambaye watu wanaona ni mnafiki kweli kweli. Watu wanaona ni mnafiki kweli kweli kwa sababu alimsema vibaya sana Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma.
Si anataka kunipigisha shoti huyu. Si anataka kunipigisha shoti huyu. Si anataka kunipigisha shoti huyu. Si anataka kunipigisha shoti huyu.
Huyu akaja akasema tatizo Juma Lokole hukomi. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema Juma una sauti nzuri kuliko yangu. Huyu anasema Hamisa mzuri nyie. Hapa anasema hapa duniani bwana, mtu atakaye fika safari yake akiwa amechoka zaidi ni Juma Lokole walai. Hapa duniani bwana, mtu atakayefika safari yake akiwa amechoka zaidi ni Juma Lokole walai. Huyu akaja akasema Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Hata Hamisa Mobetto anatakiwa awe makini sana na wewe, la sivyo utamuingiza pabaya. So watu wanamwambia Juma Lokole bwana ni mnafiki, Hamisa Mobetto anatakiwa makini naye. Kuna shabiki mmoja akaandika kwamba Juma Lokole mbona sivyo anamposti posti sana Hamisa, kuna nini? Juma Lokole mbona anamposti posti sana Hamisa, kuna nini? Akasema kuwa inawezekana Hamisa akarudiana na Diamond Platnumz kama ambavyo Maimartha alisema kwamba bwana kuna ukaribu sasa hivi kati ya Hamisa na Diamond Platnumz, na huko mwanzo alikuwa wote na nini. So ndio maana eti Juma Lokole anamposti posti sana Hamisa Mobetto kwa sababu anajua ni mwanamke wa boss. Nikasema da, watu kwa kutunga mambo, watu kwa kuunganisha dots hawajambo ise. Hawajambo ise. Maimartha alibukaga bwana na hiyo story kwenye show ya Diamond Platnumz kule Mwanza. Story ambayo Maimartha bwana alikuja nao akasema kuwa kuna shabiki bwana amemtumia mpaka na picha niliyokuletea, mpaka na picha eti Hamisa yuko kwenye hoteli, ilikuwa ni hoteli ya Malaika huko Mwanza na Diamond Platnumz unaambiwa kuwa alilala pale kwenye hoteli ambayo Hamisa alionekana. Kwa hivyo Maimartha akasema unaambiwa kuwa kwa sasa Diamond na Hamisa sio maadui tena, ukaribu upo wa kutosha. Ukaribu upo wa kutosha, kitu ambacho timu Hamisa wali mshambulia kweli Maimartha kwa sababu unajua tena Hamisa sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hivyo yakiwa anaonekana mambo kama hayo na mume wake yuko mbali kidogo, inaweza ikawa sio picha nzuri. Kwa hivyo walimshambulia kweli kweli, walimshambulia kweli kweli, walimshambulia kweli kweli Maimartha kwamba bwana wai anataka kuharibu ndoa ya Hamisa Mobetto. Hajui kuwa ni chukizo hata kwa Mwenyezi Mungu, hajui kuwa ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu, wai aharibu ndoa ya Hamisa Mobetto. Kwa hivyo walimlalua kweli kweli, walimshambulia sana. So ndio maana hapa sasa kuna shabiki huyu anasema kuwa why sasa hivi Diamond, why sasa hivi Juma Lokole anampost sana Hamisa, eti ni kwa sababu huenda amerudiana na Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema Hamisa ana moyo Juma, anasema ulivyomfanyia vyote kavipiga chini, sasa hivi mkopisi. Huyu anasema kwamba awe naye makini sana huyo, awe naye makini sana huyo. Kasa kwamba Mungu alisema asamee waliokuumiza, utafanikiwa. Ona Hamisa sasa maisha yake yalivyo mazuri. Anasema adui kawa rafiki.
Naona bwana. So huyu hapa anasema hata Mungu anasema uwasamee maadui zako, anasema waliokuumiza utabarikiwa zaidi. Kwa sababu kwamba yani huyo kiboko ya wakanga sumu, kwa sababu kwamba kasamee 7 mara 70. Mashallah. Huyu akaja akasema amina. Huyu hapa anasema watesi kwa Mobetto, watesi kwa Mobetto wote wametii. Watesi kwa Mobetto wote wametii. Huyu anasema safi sana, kwa sababu kwamba fainale, kwa sababu kwamba kama fainale ya Alikiba tu, kwa sababu kwamba akiwemo Juma Lokole Nyoso. Huyu akasema pia kwamba wametii amri, kwa sababu kwamba referee kapuliza kipenga. Kwamba wale wote ambao ni watesi wa Juma Lokole, eti watesi wa Juma Lokole, watesi wa Hamisa Mobetto kama kina Juma Lokole wametii, wamesalimu amri. Huyu akaja akasema kuwa kuna wadada warembo jamani, akaweka emoji ya makopa. Juma ni mbea sana, kula yake mpaka awaseme mastaa. Unaelewa, na wanamjua vizuri, ndo maana wanamwangalia tu. Huyu anasema kila mwanamke mrembo issue ni pesa, ndo changamoto matunzo. Anasema kila mwanamke mrembo issue ni pesa, ndo changamoto matunzo. Okay. Huyu anasema kwamba mchezo pesa kipenzi, hata wewe ni mrembo. So huyu hapo anamjibu huyu aliyedai kuwa kuna wadada warembo. So huyu anasema kila mwanamke ni mrembo, lakini issue ni pesa tu, ndo changamoto matunzo. Huyu akasema kwamba mchezo kipenzi ni pesa. Anasema hata wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini Hamisa nikimuona kama ni kwamba natamani ni mchumu nampenda hivyo, anasema hana baya kwangu. Yakaja akasema duniani hapa hakuna mtu atakaye fika safari yake akiwa amechoka zaidi ya Juma Lokole walai. Huyo anasema kwamba we Jema Imatha. Huyo anasema kwamba achana naye kwamba acheke naye kwa makini. Kwa sababu kwamba acheke naye kwa makini mno. Anasema huyu Juma Lokole anasema kwamba asimsahau, kwamba huyu Juma Lokole sitamsahau, utadhani mimi ndo Hamisa kipindi kile. Huyu akaja akasema kwamba uzuri wake anajua, uzuri wake anamjua. Kwa sababu kwamba Hamisa ana moyo wake, mimi mtu wa hivyo au karibu wake sitakage kabisa. Anasema kumsamehe nitamsamehe, ila kukaa naye karibu hivyo sitaki. Moyo wangu mimi naujua siwezi. So hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto, wanamwambia Hamisa awe makini sana na Juma Lokole kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye ni mnafiki. Watu wanasema hafai kabisa kuwa karibu na Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema sijui mimi ndo nina roho mbaya, mtu akishakuwa mnafiki kwangu sitaki kabisa hata karibu naye tena.